Mtazamaji, aliyekuwa naibu gavana wa kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambiri amefikishwa mahakamani hii leo na kushtakiwa kwa tuhuma za mgongano wa maslahi ya matumizi mabaya ya afisi ya umma. Ndambiri alifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Kerugoya Martha Mutuku akikabiliwa na madai kwamba kati ya Februari 22 na Julai tarehe 5 mwaka 2019 alijipatia faida binafsi ya shilingi milioni 7.15 zilizolipwa kwa kampuni ya Gestam, kampuni ambayo alihusishwa nayo moja kwa moja kwa kusaini malipo hayo. Ndambiri ameshtakiwa pamoja na shemeji yake Peter Meeni Mwangi, wote wawili wakikana mashtaka na mahakama ikamwachilia Ndambiri kwa dhamana ya shilingi milioni 1 huku Mwangi akiachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu shilingi 200,000. Kesi hiyo sasa imepangwa kusikizwa tena tarehe 11 Juni mwaka 2025 wakati kikao cha awali cha kupanga mwenendo wa kesi hiyo kitakapofanyika.
This matter that has brought us to court, we received consent from the DPP sometimes in March. The two have been evading arrest, and as at last week, when we uncovered where they were hiding, they went and obtained anticipatory bond. Fortunately, the court also considered our side, and they said that they be processed and be brought to court on the 15th. That was last week. Unfortunately, they all maybe conveniently became sick. They were hospitalized. Fortunately, they came today and were able to do what the court advised us to do, process them and arraign them in court. I want to thank their lawyers because they have also assisted us in bringing this matter to court.